Imegonga mwamba kweli. Uswizi haijawahi kudanganya. Wamekusanyana kusanyana vikundi vya watu sijui watano, wakajazana jazana pale maneno ya ujinga ujinga. I'm not sure wale mawakili hawakuwa wanajua kwamba hii ni kesi ya hofu. I'm not sure. Kwa utaalamu wao naamini wale walipanga tu kupiga hela. Unajua ile kwa mtu anaweza kukwambia unaweza utafanikiwa.
Na hii tunatoboa.
Tunatoboa, kumbe ana mpango wa hela zako. Na Waswahili wanasema wajinga ndio wajingwa ndio wale wao. Inawezekana wale mabwana walijua kabisa hawa hawatoboi, lakini madhari kuna hela hapa na hela haina dini. Unaweza kuona hawa ni wanachama wenzetu, lakini washaona pale kuna fursa ya hela, na wajinga ndio wali wao, wakampampisha tu, tunashinda hii tajiri, tunashinda hii rahisi, hii nyeupe mapema kabisa hii hapa, watafungiwa TFF, watafungiwa na pointi 3 tutapewa. Wale wakajaa kichwa, wakapeleka kesi kwenye mahakama ya CAS. CAS ni mahakama ya usuluhishi. Mmeshindwana katika ngazi zenu huko, ndio unaleta kesi yako hapa usuluhishi, sijui unaelewa? Yaani ni jambo jepesi mno. Sasa nyinyi hatujashindwana ndani, unaenda huko, anakwenda kusuluhisha kitu gani? CAS wametupa makaratasi huko chali, tunasubiri tarehe ya dabi. Na ndio maana nasema ninayo furaha vibaya mno, kwa sababu kwanza walitaka kuichafua ligi yetu, pili wakataka kuichafua bodi yetu ya ligi, tatu wakataka kuichafua TFF yetu, na nne wakataka kumchafua Wallace Karia. Kupeleka kesi kwenye mamlaka ya ndani, tafsiri yake ni mamlaka ya nje, tafsiri yake ni kwamba hauridhiki na mamlaka zako za ndani. Tafsiri yake ni kwamba mamlaka zako za ndani hazitendi haki. Tafsiri yake ni kwamba hauna imani na mamlaka ya ndani. Tafsiri yake ni kwamba mamlaka za ndani hazifai, ndio maana umekwenda kukimbilia mamlaka za nje. Sasa je, tujiulize, bodi ya ligi haifai? Tujiulize, TFF haifai? Mguto hafai? Karia hafai? Ni kutaka kuwatukanisha viongozi wetu ambao wanafanya kazi kubwa kubrandi huu mpira. Simba hii leo tuko fainali ya kafu ni kwa sababu ya ligi hii bora imetutengeneza Simba, ni kwa sababu ya TFF imara iliyotengeneza misingi imara ya mpira. Simba hii leo tuko fainali. Sasa anapotokea mtu anakwenda kuwachonjea TFF huko ili waonekane wabaya, sisi kama wadau wa mpira tunafurahia ushindi huu. Ni ushindi wa Wallace, wala hata sio wa Simba, ni ushindi wa Wallace Karia, ni ushindi wa TFF, ni ushindi wa Mguto Personale na ushindi wa bodi ya ligi kwa ujumla. Na mimi nimefurahi kwa haya matokeo, kwa huu ushindi ambao wamepata hizi mamlaka. Mamlaka ziheshimiwe, tuache kukurupuka, tuache mihemko, tuache kutaka kufurahisha mashabiki wetu, tufuate misingi na sheria za mpira wa miguu. Ndio maana nasema I'm very happy.
Semaji, mara nyingi
Na nilijua hawawezi kutoboa.
kesi ambazo zinakuwa mnashindana na wale na wapinzani wenu wa jadi Yanga, nyinyi mmekuwa mkishinda. Tukianzia Morrison, nini kinafanya zaidi nyinyi mshinde?
Sisi tuna watu sasa, kama watu walishindwa na Morrison wanaweza wakashinda kesi CAS. Kama mimi hapa nimewashinda kesi, wataweza kushindana CAS? Mimi nimewanyoa. Mimi nimewanyoa kwenye kesi pale TFF. Walikuwa mawakili watatu na CEO wao, nikawanyoa mchana kweupe.
Na wewe ulikuwa na mwanasheria
Wewe ulikuwa na nani?
Mimi nilikuwa na mwanasheria wangu mwamba anaitwa Hosea Chamba, kanda maalum, wawili tu.
Wawili tu.
Alafu hatuna diary wa nini, vitu vinatoka hapa tu. Yule Hosea Chamba, sheria za nchi, sheria za FIFA, sheria za CAF, za TFF ziko hapa. Akawa anafyatuka tu. Wale mabwana wamekuja na ushahidi namna hiyo wa kujaza kenta. Tukawapiga mchana kweupe. Sina hatia. Sasa kama mimi nimeshinda kesi hiyo, ndo wataweza kasi? Tuondokeni jamani. Imegonga mwamba kweli. Uswizi haijawahi kudanganya. Wamekusanyana kusanyana, vikundi vya watu sijui watano, wakajazana jazana pale maneno ya ujinga ujinga. I'm not sure Wale mawakili hawakuwa wanajua kwamba hii ni kesi ya hofu. I'm not sure. Kwa utaalamu wao naamini wale walipanga tu kupiga hela. Unajua ile kwa mtu anaweza kukwambia unaweza utafanikiwa.
Na hii tunatoboa.
Tunatoboa, kumbe ana mpango wa hela zako. Na Waswahili wanasema wajinga ndio wajingwa ndio wale wao. Inawezekana wale mabwana walijua kabisa hawa hawatoboi, lakini madhari kuna hela hapa na hela haina dini. Unaweza kuona hawa ni wanachama wenzetu, lakini washaona pale kuna fursa ya hela, na wajinga ndio wali wao, wakampampisha tu, tunashinda hii tajiri, tunashinda hii rahisi, hii nyeupe mapema kabisa hii hapa, watafungiwa TFF, watafungiwa na pointi 3 tutapewa. Wale wakajaa kichwa, wakapeleka kesi kwenye mahakama ya CAS. CAS ni mahakama ya usuluhishi. Mmeshindwana katika ngazi zenu huko, ndio unaleta kesi yako hapa usuluhishi, sijui unaelewa? Yaani ni jambo jepesi mno. Sasa nyinyi hatujashindwana ndani, unaenda huko, anakwenda kusuluhisha kitu gani? CAS wametupa makaratasi huko chali, tunasubiri tarehe ya dabi. Na ndio maana nasema ninayo furaha vibaya mno, kwa sababu kwanza walitaka kuichafua ligi yetu, pili wakataka kuichafua bodi yetu ya ligi, tatu wakataka kuichafua TFF yetu, na nne wakataka kumchafua Wallace Karia. Kupeleka kesi kwenye mamlaka ya ndani, tafsiri yake ni mamlaka ya nje, tafsiri yake ni kwamba hauridhiki na mamlaka zako za ndani. Tafsiri yake ni kwamba mamlaka zako za ndani hazitendi haki. Tafsiri yake ni kwamba hauna imani na mamlaka ya ndani. Tafsiri yake ni kwamba mamlaka za ndani hazifai, ndio maana umekwenda kukimbilia mamlaka za nje. Sasa je, tujiulize, bodi ya ligi haifai? Tujiulize, TFF haifai? Mguto hafai? Karia hafai? Ni kutaka kuwatukanisha viongozi wetu ambao wanafanya kazi kubwa kubrandi huu mpira. Simba hii leo tuko fainali ya kafu ni kwa sababu ya ligi hii bora imetutengeneza Simba, ni kwa sababu ya TFF imara iliyotengeneza misingi imara ya mpira. Simba hii leo tuko fainali. Sasa anapotokea mtu anakwenda kuwachonjea TFF huko ili waonekane wabaya, sisi kama wadau wa mpira tunafurahia ushindi huu. Ni ushindi wa Wallace, wala hata sio wa Simba. Ni ushindi wa Wallace Karia, ni ushindi wa TFF, ni ushindi wa Mguto Personale na ushindi wa bodi ya ligi kwa ujumla. Na mimi nimefurahi kwa haya matokeo, kwa huu ushindi ambao wamepata hizi mamlaka. Mamlaka ziheshimiwe, tuache kukurupuka, tuache mihemko, tuache kutaka kufurahisha mashabiki wetu, tufuate misingi na sheria za mpira wa miguu. Ndio maana nasema I'm very happy.
Semaji, mara nyingi
Na nilijua hawawezi kutoboa.
kesi ambazo zinakuwa mnashindana na wale na wapinzani wenu wa jadi Yanga, nyinyi mmekuwa mkishinda. Tukianzia Morrison, nini kinafanya zaidi nyinyi mshinde?
Sisi tuna watu sasa, kama watu walishindwa na Morrison, wanaweza wakashinda kesi CAS. Kama mimi hapa nimewashinda kesi, wataweza kushindana CAS. Mimi nimewanyoa. Mimi nimewanyoa kwenye kesi pale TFF. Walikuwa mawakili watatu na CEO wao, nikawanyoa mchana kweupe.
Na wewe ulikuwa na mwanasheria
Wewe ulikuwa na nani?
Mimi nilikuwa na mwanasheria wangu mwamba anaitwa Hosea Chamba, kanda maalum, wawili tu.
Wawili tu.
Alafu hatuna diary wa nini, vitu vinatoka hapa tu.
kichwani.
Yule Hosea Chamba, sheria za nchi, sheria za FIFA, sheria za CAF, za TFF ziko hapa. Akawa anafyatuka tu. Wale mabwana wamekuja na ushahidi namna hiyo wa kujaza kenta. Tukawapiga mchana kweupe. Sina hatia. Sasa kama mimi nimeshinda kesi hiyo, ndo wataweza kasi? Tuondokeni jamani.